Uko sawa? Watazamaji wa wadau na wadau wa JumyTV, hapa tumefika, inaitwaje bwana?
Development Pamoja.
Development Pamoja. Wako na miradi kama hii ya kupanda mboga, huwa wanapanda nyanya. Cameraman anaweza chukua mboga vile huwa wanapanda. Ningependa kumuuliza maswali Bwana Ukinja. Bwana Ukinja, unaweza songea kidogo ndio tukupate vizuri.
Yes.
Hapa ni kama kuna cameraman unaweza songea karibu ndio sauti yetu isikike vizuri. Hapa naona mnafanya miradi mizuri mizuri. Sijui ni miradi ni hii peke yake mnafanya ama kuna zingine tofauti tofauti, unaweza tuelezea kwa uchache?
Miradi ni mingi, yetu ni moja.
Yeah. Unaweza ongeza sauti kidogo alafu.
Kuna mboga, kuna ng'ombe na kuna mbuzi, wote wa maziwa.
Yeah. Okay, sasa hii mboga ni yenyu ya kukula hapa ama mnauza nje?
Hii ni mingi, hatuwezi maliza hii mpaka tunauzia watu.
Kwa hivyo mtu akitaka anaweza wapigia simu alafu anakujia.
Na yeye anakujia.
Kwa hivyo utapeana namba hapo mwisho alafu mwenye anataka anakuja. Na umesema mko na ng'ombe, ng'ombe maziwa mnatumia hapa ama pia mnauza?
Pia tunauza maziwa.
Mnauza. Na mbuzi
Mbuzi ndio tunakunywa nyumbani.
ni mbuzi wa maziwa.
Maziwa ya.
Na mnauza ng'ombe ama mbuzi kama mtu anahitaji ama
Ikifika ikizaana huwa tunauza.
unauza?
Yes.
Okay. Na pia hapa naona ni kama mnapeana huduma za afya. Mnaweza tuelezea ni kama ikiwezekana kama ni afya kama gani na mnafanya aje?
Tunapeana matibabu yote kuanzia kwa lab diagnosis, tunafanya mpaka physiotherapy.
Na malipo yenyu iko aje ama
Malipo yetu ni ile ya mtu wa kawaida, ni yule mtu mdogo.
kawaida? Mnahudumia kila mtu ama ni
Tunahudumia kila mtu. Na hata wewe sahii ukitaka tunakuweka shindano sahii.
Na kukiwa na mgonjwa tuseme yule ako hali mahututi anataka kukimbishwa kama ni ako hali mahututi, hizo huwa mnapeana services kama hiyo Juni?
Hatupeani, lakini hatuwezi wacha mtu akufe. Yes, tutaweza arrange.
Kwa hivyo mnamshughulikia kabisa.
Tutashughulika.
Yaani services zote hata hizi za wamama kujifungua nini zote mnapeana.
Hizo za emergency ikikuja ni sawa, lakini hatuna maternity. Juu kuna maternity mingi area, so ile yetu emergency hatuwezi acha mtu ajifungulie njiani.
Okay. Yeah.
Atapata tu, but hatuja, hii ni outpatient.
Hebu tusongee tu karibu alafu mpaka hapo tuchukue karibu. Mulike kabisa kamera atuele, kama kuna lolote nimesahau labda ungependa kutueleza, watazamaji wajue. Services mnapeana kila kitu tu in general.
Hapa ni shule ya kilimo.
Shule ya kilimo ya.
Yes, watu wakuja wasome mambo ya dairy goat, dairy cows na haya mambo yenye umeona.
Yeah. Yeah. Hey, ni vizuri kwa hivyo.
Na pia hapa tunapeana huduma ya matibabu na hii ya physiotherapy.
Yeah.
Kwa hivyo watu waje.
Okay. Wakuje.
Yeah, I hope our services are the best.
Na last time nikiwa hapa ilikuwa last year, kulikuwa na nyanya mzuri mzuri sana hapa. Sijui kama bado mnaendelea kupanda nyanya ama.
Tulihama nyanya ilikuwa na shui na mambo mengi. Sasa tunataka mimea zile ziko cost effective.
Yeah.
Ile siweki mbolea, sifanyi chochote, maji tu hivi.
Okay, kama mboga.
Hakuna haja ya kuchokeshana, wacha wengine wafanye hiyo.
Na hapa mahali kidogo kwa greenhouse ni mkuchu pesa kama ngapi mmevuna hapa? Juu naona ni kama mnanawiri bwana, si kama siku ile nilikuja hapa mko hivi. Pesa ni kama imetoa pesa mzuri hapa.
Si mbaya, haiwezi kosa 6,000 7,000, haiwezi kosa.
Acha uongo, sita haiwezi fika.
Hapa.
Ya sita uko chini sana. Mimi najua inafika karibu mia tano hivi.
Unachukua ile I'm sure of. Tangu tuanze kuvuna kutokea mwezi wa 11, I'm sure siwezi kosa 5 6.
Yeah. Okay, na mtu akitaka kujifanyia kwake, umesema mnapeana ujuzi kama hii. Hiyo ni vizuri.
Akikuja tutamwelekeza.
Kwa hivyo naweza penda uadvise watazamaji na uwaeleze umuhimu wa ukulima, ng'ombe, nini, mbuzi, matibabu pia umuhimu yake. Alafu pia utapeana namba ili wakitaka mboga, maziwa wanaweza kuwapigia simu tukimaliza.
Ile kitu nitaweza ambia watazamaji ni kwamba kilimo ni pesa.
Yeah.
Watu waende shambani.
Yeah. Kweli.
Watu wanazaliwa na watu wanakula.
Kweli.
Population inaongezeka.
Yeah.
So the best thing, watu waende shambani, watu wa produce chakula kwa wingi.
Yeah.
Yes.
Hiyo ni vizuri kabisa. So watazamaji, wacha wapatie namba alafu unaweza songea karibu ndo ashike hiyo namba vizuri.
Yeah. Namba ni 0724 50 25 25.
0724 50 25 25.
Ukipiga wakati wote utatupata hata kama ni usiku.
Yeah. Okay. Okay, watazamaji wa JumyTV, mmesikia services zinapeanwa hapa hivi.
Sawa sawa.
Pia mboga wanauza.
Nadhani nimesikia kwa hiyo interview yote, so mnaweza cheza na hiyo namba mkihitaji. Na swali la mwisho, nimeona mko na hawa ni chiwawa, mnawauza pia ama hampeani?
Tutaanza kuwauza, ndio sasa tunaanza production, ndio tumewaleta hivi karibuni, but wakikua pia watakuwa soko.
Okay, sawa sawa. Okay, asante kwa muda wako mfupi na tutazidi bado kuongea.
Asante sana Bwana Jimmy.
Ah, karibu.
Yes.